Karibu Tuzo Online.
Sasa twende tukatazame kikosi ambacho Nabi anaweza akaingia nacho kwenye mchezo wa hii leo. Tukianza kwanza, Nabi ni kama amekuwa anawaweza sana Simba kwenye dabi zaidi ya 7 ambazo amecheza nao hivi karibuni tu, lakini amecheza nao mara nyingi na amewafunga mara nyingi pia.
Ya, ni kutokana na ubora wa kikosi chake, lakini amekuwa na utaratibu wa kumsoma mpinzani kwa haraka. Kwa hiyo ndio maana amekuwa akipata matokeo mazuri mbele ya Simba.
Ni hilo tu ndo ambalo linampa jeuri zaidi Nabi.
Ni kutokana pia na maandalizi wanaokuwa wanayafanya kwenye mechi husika. Wanakuwa wanajiandaa kuliko wanavyojiandaa kwenye mechi zingine. Maandalizi ya Simba na Yanga yanakuwa ni makubwa ukitofautisha hata na mechi za kimataifa. Kwa hiyo anapofaulu Nabi ni maandalizi anayofanya, anafanya maandalizi makubwa na anaenda kumpa faida. Unaona amekuwa akipata matokeo mazuri, ameshinda mara mbili na sare zikihusika 4. Kwa hiyo ni namna gani unajiandaa kuelekea mechi husika, hiyo inabaki kwa mwalimu.
Sawa, tutazame mfumo. Leo anakutana na Juma Mgunda, amekwisha kutana naye akiwa Coastal, lakini Juma Mgunda huyu yupo kwenye upande wa Simba. Sasa tuanze na mfumo upi ambao unafaa kuanza nao Nabi leo?
Ya, ninaamini ataanza na mfumo wa 4-3-3. Ya, kwa sababu ana kikosi bora na ana mawinga wazuri. Kwangu mimi nitaanza na Djigui Diarra screen protect ambaye amekuwa ni kipa bora na ni mzoefu kwenye mechi kubwa kubwa kama hizi. Kwa hiyo nitaanza na Djigui Diarra.
Huyo ndo wa kwanza. Tuendelee na wale wote ambao wanafiti kwenye mfumo huu ambao unaona Nabi akianza nao utakuwa vema kwake.
Nambari 2 ni Juma Shabani Sodaya Pemba, beki ambaye yuko tayari kujitoa, anajitoa kwa aina ya tofauti ukilinganisha na wachezaji wengine. Anajua ni muda gani wa kushambulia, ni muda gani wa kurudi kuja kulinda kwenye eneo lake. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri na ndo nitaanza naye. Na nambari 3 nitaanza na Kibwana Shomari na si Joyce Lomalisa. Kibwana Shomari amekuwa ni mwenye uzoefu na kwanza na dabi kubwa, amekuwa na uzoefu mkubwa ukitofautisha na Joyce Lomalisa ambaye ameingia msimu huu. Kwa hiyo nitampa nafasi Kibwana Shomari. Na nambari 4 kwangu mimi nitaanza na Yannick Bangala. Yannick Bangala nitamtoa Bakari Mwamnyeto kutokana na makosa ambayo amekuwa akiyafanya fanya, na ukilinganisha hii ni mechi kubwa, nitahitaji matokeo. Kwa hiyo nitaanza na Bangala ambaye ameonekana ni mchezaji anayenusa hatari kwa muda husika. Na nambari 5 ni Dickson Job. Dickson Job amekuwa mzuri kwenye kujilinda, amekuwa mzuri kwenye kuanzisha mashambulizi, anapiga mipira mirefu na mara nyingi imekuwa ikimfikia mchezaji anayemtarget kumpigia hiyo pasi. Na nambari 6 nitaanza na Khalid Aucho. Mchezaji ambaye ana profile kubwa, ana uwezo mkubwa, anaweza kucheza kama namba 8, lakini japo si mzuri sana kwenye kukaba. Kwa hiyo mimi nitaanza na yeye nambari 6, na nambari 7 nitaanza na TK Master Tuisila Kisinda.
Digi digi.
Nambari 8 nitaanza na Shwaboy ama Big Rimana. Ya, kwa sababu wana uwezo wa kupiga pasi za mwisho, wana uwezo wa kupiga pasi mpenyezo ambazo naamini zitakuwa ni rahisi kuivunja ngome ya Simba ambao wameonekana ni wazuri kwenye kujilinda.
Namba 9.
Nambari 9 Fiston Kalala Mayele. Ukitaja mastraika wa Tanzania ambao wanafanya vizuri kwenye ligi yetu huwezi kumwacha Fiston Kalala Mayele. Anajua ni muda gani wa kufunga, anajua ni muda gani wa kwenda kutafuta mpira, ana uwezo huo kama timu imezidiwa anawasaidia kukaba, anatafuta mipira, ana uwezo wa kutokea pembeni. Kwa hiyo nitaanza na Fiston Kalala Mayele. Nambari 10 ni Stephane Aziz Ki, kwa sababu ni mzuri kwenye kushambulia, lakini pia ana uwezo wa kufunga. Ya Faisal ni mzuri, lakini kwenye mechi hii kubwa nitahitaji kuanza na Stephane Aziz Ki. Na nambari 11 nitaanza na Bernard Morrison.
Hicho ni kikosi chako kwenye mfumo huo. Sasa Yusufu, nataka tutazame, kuna maeneo manne mpaka matano hivi yamekuwa yakileta mjadala sana kwenye kikosi cha Yanga, kile ambacho kinaanza. Kuna wengine wakiwa wanaona kuna muda Nabi anakosea, wengine wanaona kama ni sahihi. Tuanze na eneo la golini. Wanasema Djigui Diarra ni kama amekuwa akiruhusu sana magoli kwa siku za hivi karibuni, mpaka hivi sasa na clean sheet moja tu kwenye mechi nne za ligi kuu. Djigui Diarra na Aboutwalib Mshery, kumekuwa kuna bato ambayo unaweza ukasema Mshery aanze mbele ya Djigui Diarra.
Kwanza unapokuwa unamlaumu kocha kwa nini hajamuingiza huyu na kuanza huyu, lazima ujue yeye ndo yupo karibu na wachezaji, anawaona tofauti na wewe ambaye utawaona kwenye TV. Yeye ndo anajua mchezaji gani leo ameniofa kitu ninachohitaji kwenda kwenye mechi husika. Unaweza ukasema Faisali aanze, lakini yeye akaona Faisali kwenye mazoezi amekuwa afanye vizuri na Aziz Ki anafanya vizuri. Kwa hiyo lazima ataanza na Aziz Ki kwa sababu anamwangalia kutoka mazoezini na kumwangalia nini atanipa kwenye mechi husika. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kumlaumu mchezaji ama siwezi kumlaumu kocha kwa sababu gani anaanza na Djigui Diarra na si Twalibu Mshery. Djigui Diarra ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ana uzoefu na mashindano makubwa, na ndo kipa wa kwanza kwenye timu yao ya Taifa Stars. Kwa hiyo uwezo wa Djigui Diarra ni kuna utofauti mkubwa sana na Aboutwalib Mshery.
Sawa, hilo ni eneo la kwanza, lakini pia kumekuwa kuna bato sana kati ya Kibwana Shomari pamoja na Joyce Lomalisa. Nani aanze? Kwa nini Kibwana Shomari mbele ya Joyce Lomalisa Mutambala ambaye ni mzoefu kweli kweli kwenye mechi ambazo amewahi kucheza hapo awali?
Kwanza kabla sija kujibu swali lako ni kwambie kwa sababu gani Djigui Diarra anakuwa anaruhusu mabao. Kuruhusu mabao kwa Djigui Diarra inakuwa ni kosa la timu nzima. Pale anapopitwa nambari 6, anapitwa beki wako, unategemea nini? Yeye afanye nini? Yeye ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Kwa hiyo kufungwa kwa ama kukosa clean sheet kwa Diarra ni makosa ya timu nzima, na ndio maana unaona hata sasa hivi Yanga wanalalamika defense yao sio nzuri. Kwa hiyo kama defense yako sio nzuri, usitegemee Diarra akalinda lile goli. Goli ni kubwa lile. Kwa hiyo huenda uwezo anaotumia unafikia pale, na ndio maana anakuwa anaruhusu magoli. Lakini nikija kwenye eneo la Kibwana Shomari na Joyce Lomalisa.
Sawa.
Joyce Lomalisa ni mchezaji mzuri, anakwenda kushambulia lakini anasahau kuja kukaba. Kwa hiyo na ndio maana imekuwa ni ngumu, lakini Kibwana naye ni mzuri, anajua kujilinda, lakini kwenye kushambulia amekuwa si mzuri. Kwa hiyo ndio inampa ugumu Profesa Nabi yupi wa kuanza naye.
Sawa, eneo lingine ni eneo la kiungo la kumtumia Faisal Salum pamoja na Aziz Ki kwa wakati mmoja. Faida ipi ambayo kocha anakuwa nayo akianza nao wote kwa pamoja ama akianza na mmoja pekee?
Ya hicho anajua kocha, yeye ndo yupo na timu kwa ukaribu, anaona na naamini kuna mfumo ambao lazima watafutia wachezaji wawili kama atahitaji kucheza wote wacheze kwenye mechi moja, kwa sababu ni wachezaji ambao ukimtoa kwenye eneo ambalo wanacheza anakupa kitu tofauti. Kabla ya Faisali kucheza eneo la namba 10 alikuwa anacheza nambari 6, alikuwa anacheza eneo la kiungo. Kwa hiyo ndo maana Nabi amekuwa akimtumia sana kwenye eneo la kiungo, ni kutokana na zamani alikuwa anacheza hilo eneo. Sijui kwa Stephane Aziz Ki unavyomweka namba 7 anakupa kitu tofauti na unavyomweka nambari 10. Kwa hiyo ndo maana inakuwa ngumu kuanza kwa pamoja. Ila naamini kuna mfumo akiwatafutia, kama atahitaji wacheze wote, lazima angalie ni upi mfumo unawafaa kwenye kutaka wacheze pamoja.
Mimi nikushukuru sana Yusufu kwa uchambuzi maridhawa wa kikosi cha Yanga ambacho kinaweza kuanza na kumpa matokeo Profesa Nabi kwenye mchezo wa dabi siku ya hii leo. Endelea kuwa nasi, kama bado huja subscribe, fanya hivyo hivi sasa. Tupo hapa kukupa update zote za kile ambacho kinatokea.